Sababu huko nyuma sisi wenyewe kutokana na kushindwa kwetu kujizuia kuyazungumza baadhi ya mambo, watu wengi wamekuwa waropokaji, wanaropoka vitu ambavyo saa zingine wala hawajafanyia tafiti wala hawavijui, imekuwa na athari kwetu. Kwa hiyo watu wana capitalize yale makosa tuliyoyafanya huko nyuma, wanajaribu kutupeleka kwenye mrengo ambao sio.
Ndio.
Kwa mfano Big Bullets walivyocheza na Simba mechi ya kwanza ya mtoano hii walicheza kwao, walifunga mabao 2-0.
Mhm. Ndio.
Walipokuja Dar es Salaam hapo wakafunga mabao 2 tena kwa sifuri.
Mhm.
Lakini kocha wao asikika akisema kwamba wachezaji wake walikuwa wanasikia kizunguzungu hivi nini, yani ana complain, anataka kulalia na yeye mlengo wa kwamba labda wamewekewa hivyo vitu, sio?
Ndio. Mhm.
Lakini ukajiuliza mtu, mbona kwao walifunga mabao mawili, hizo dawa huku kwao waliweka nani? Ukifunga mawili ya uwanja wa Taifa ndio inakuwa shida. Haya, Simba wakaenda wakacheza away wakashinda goli 3. Young Africa wakacheza hapa wakashinda, wakatoka sare. Lakini Azam baada ya kufungwa ugenini wakawa wanatafuta kitu wenyewe walichokiita remontada, ni comeback, warudisha yale mabao alafu wapite. Wale watu walipofika tu wakaleta tuhuma za kwamba wachezaji wao wamewekewa dawa. Aina hii ya malalamiko jua yameendelea kuwa maarufu kwenye nchi yetu. Mimi nafikiri sasa kutokana na propaganda za watu walopokaji, mtu anaamua tu akaamua kuisema, oh, unajua nyinyi timu mkija, sikilizeni bwana, mkija hapa usifanye hivi, usifanye hivi. Uwe unasema straightforward, uwe unasema kwa mafumbo, lakini wewe unachokisema ni kitu ambacho bila kujua kwamba unachafua nchi yako. Nafikiri kwangu mimi sasa ni wakati wa mamlaka za nchi zichukue hatua stahiki. Sasa kama ulisema kwamba watu wanatumia dawa, maana yake anajua na wewe hawa watu wanatumia dawa.
Anakwenda na sifa hiyo hiyo
Kwa hiyo jamani, kama nchi, mimi nafikiri mamlaka zinazohusika, huu ndo wakati, kabla tujafika mbali, tunategemea tuwe na timu mbili kwenye group stages, hata akiwepo Simba peke yake, kabla tujafika mbali, hili swala nafikiri ndo muda umefika sasa wa kulitafutia ufumbuzi.
Ndio. Ndio.
kabisa. Tukamatane, tusikamatane cha kijinga jinga, tusimame chini, sikia wewe njoo hapa tuonyeshe
Eh,
Tuambie.
hizo dawa ziko wapi, thibitisha, prove.
thibitisha, thibitisha, thibitisha.
Chafuana hiyo, tunachafuana, tunachafuliwa kweli, sababu unajua mambo ya kuchomoza chomoza, sio mtu anapenda.
Kweli. Eh,
Ndio.
Ah, Tanzania sasa tunachomoza kweli kimpira,
ndio.
Mno.
yaani tunachomoza haswa.
Ndio.
Kama tulichelewa hivi, umeona baby mama eh?
Kabisa.